Sifa nyingine ya almuslih iliyozungumzwa na adilla ni kwamba almuslih yatakiwa usimame ule usulubu wake katika da'wa yake juu ya alhikma. Alhikma ni kukiweka kila kitu mahala pake. Penye kustahili upole tumia upole, penye kustahili ukali tumia ukali, penye kustahili kunyamaza kwa maslahi nyamaza. Kadhalika wal mau'izati alhasana, na kuwa na mawaidha mazuri, mazungumzo mazuri ya kuwaidhi watu. Walmujadala billati ahsan, lakini mijadala na pia kujadiliana kwa njia nzuri. Almujadalatu bililmi, kujadiliana kwa ilmu na kwa hishma. Ikiwa pana mtu unamuona kabisa anahitaji kujua na anazo shubuhat, na pengine waliomzunguka wanahitajia zaidi kujua na ni awamul muslimin, basi unaweza ukaingia katika mjadala mkazijadili hoja za kiilmu kwa kuheshimiana. Mambo haya ni katika njia za da'wa kama ilivyoelezwa na Qur'an katika suratu An-Nahl. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah subhanahu wa ta'ala amuelekezea khitabu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo tuambiwa sisi vile vile, ud'u ila sabili rabbik, lingania katika njia ya Mola wako, bil hikmati, kwa hekima, wal mau'izati alhasanati, na kwa mawaidha yaliyo mazuri. Zungumza maneno ya kuvutia kwa watu, tumia lugha rafiki ya kuzungumza na watu katika da'wa. Kisha Allah anatuambia wajadilhum billati hi ahsan, najadiliana nao hao mukhalifi, hao watu wa batil, kwa namna iliyo bora. Mijadala ya ilmu na hishma ndiyo namna iliyo bora. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, hakika Mola wako yeye ndiyo mwenye kujua zaidi yule aliyepotea njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye ndiye mwenye kuwajua wale ambao walioongoka. Kwa hivyo usikate tamaa we mwenyewe, wala usiwakatie tamaa watu kwamba huyu kwa ninavyomuona abadan. Kuna watu ni mahodari wa kuwakatia tamaa. La, kuna ujuano. Wajibu wako ni kufikisha ujumbe kwa njia zake, na Allah subhanahu wa ta'ala amjua zaidi aliyompoteza katika njia yake na anawajua walioongoka. Fanya da'wa kama ulivyoongoka wewe, pasi na kujua, huenda biidhnillah akaongoka mwenzio kupitia wewe. Tumia njia sahihi ya kuwalingania watu.